الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadhihi al-laila min layali mubaraka, lailatu da'wa ila Allah. Usiku huu ni usiku uliobarikiwa sana, usiku ambao watu wanaitwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Lailatu Da'wa. Ikiwa leo tunahitimisha mihadhara ambayo iliyoandaliwa na al-Munazama al-Alamiya lirabitati Khirij al-Azhar al-Sharif, wa ala ra'sihim al-Dr. Al-Akhi al-Aziz Hussein Afif wa tawi letu la Tanzania, umoja wa wanazuoni wa Tanzania waliosoma chuo kikuu cha Al-Azhar Masri, ambao leo ndio wametufanyia hii kazi kubwa kwa muda wa siku 13 wakimuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shamail, manaqib, akhlaq, kila kinachomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilielezwa katika hizi siku 13. Walillahi alhamdu, jazakumullahu kulla khairin ala hadhihi alkhidma, khidmatu al-umma al-islamiyya. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Leo tumesikia muhadhara ukihitimishwa na Dr. Harun Al-Sha'rawi hafidhahullah, ibnukum al-habib. Yeye ametokea Kigoma, dai al-kabir, anafanya kazi kubwa sana katika ulimwengu wa da'wa. Kama tunavyojua kwamba Al-Azhar Sharif na kama tunavyojua manhaj ya Al-Azhar Sharif, manhajun sahih, manhaji ambayo lau ulimwengu mzima ungefuata manhaj ya Al-Azhar Sharif, chuo kikuu cha Masri, dunia ingebaki kuwa ni dunia ya amani na utulivu, kwa sababu ya manhaj al-wasatiyya, manhaj ya mambo yake ya ukati na kati, manhaji ambayo ndio manhaj al-Qur'aniyya al-wasatiyya wal-i'tidal. Leo walillahi alhamdu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kal-insani al-kamil, kama mwanadamu aliyekamilika, Katika mihadhara hii ya siku 13 ya Munadhama ya Rabita Khiriji al-Azhar Sharif tawi la Tanzania, wamefanya kazi kubwa sana ya kumweleza Mtume Muhammad kanabii al-insania, kama mtume ambaye anakubaliana na anaendana na hali zote za mwanadamu, mtume ambaye hakumdhulumu yoyote katika ulimwengu huu, Nabii Rahma, Nabii Adli, Nabii Wasatiyya, Nabii Haq, Nabii Adala, Nabii Insania. Yani mahala popote utapomweka Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba ndiye nabii pekee ambaye kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtuma, bu'itha liyutammima makarim al-akhlaq wa bu'itha mualliman, ametumwa ili kuja kutimiza tabia nzuri katika jamii, ametumwa hali ya kuwa ni mwalimu katika jamii.
Swaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Mtume ambaye ametufundisha sisi kupitia Qur'ani yake, waqulu linnasi husna, semeni na watu wote mambo maneno yaliyo mazuri, semeni na watu wote mambo yaliyo mazuri. Nabii ambaye kupitia Qur'ani yake amefundishwa namna ya kusamehe, amewasamehe maadui zake, amewasamehe waliomfanyia ubaya. Baada ya fathu Makka amewadhibiti Makuraish, kufaru al-Arab, waliomfanyia kila aina ya uadui. Anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, hivi mnadhani leo nitawafanya nini nyinyi kwa yale mlionifanyia ndani ya Makka? Amewatia ndani ya mkono wake, hawana cha kusema zaidi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibnul karim wa ibnu akhil karim wa kaita wa kaita wa kaita. Mtume anawaambia la tathriba alaykum al-yawm, anawaambia kama alivyosema Yusuf alayhi salatu wasalam, idhhabu wa antum tulaqa, nendeni mko huru, nendeni mko huru. Kama Yusuf aliwasamehe ndugu zake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisamehe maadui zake.
Sallu ala rasulillah.
Angalieni kina Thumama, walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yaliyotokea hata wenyewe wanakuja baadaye wanatamka shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mahusiano na watu wote, alitutaka tupeane amani watu wote, tuwape amani ndugu zetu Waislamu, alafu tuwape amani pia, amani hiyo iwe ni mtambuka, tuwape na watu wengine. Hunaka wahdatu al-umma al-islamia wa hunaka wahdatu al-insania. Tuna umoja sisi kama Waislamu, sisi kama Waislamu tuna umoja wetu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Huu ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Waislamu, sisi kwa sisi ni ndugu, ukhuwatu islamia ambao ametujengea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatupaswi kugombana kwa ikhtilafu tulizo nazo. Sisi tuna ikhtilafu nyingi kama Waislamu, tuna madhahibu mengi ndani ya dini yetu ya Kiislamu, mengi na wote mnayajua. Na madhahibu yote hayo ukiangalia Tunakhtalifiana katika furu, mambo madogo madogo. Hatutofautiani katika aqaid, katika itikadi au katika misingi usuli. Tunatofautiana katika furuu fi din. Wal ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, wala yazaluna mukhtalifin walidhalika khalaqahum. Hilo la kukhtalifiana sisi Waislamu ndilo jambo la kimaumbile ambalo Mwenyezi Mungu alituumbia. Ni lazima tukhtalifiane, na ndio asli ya madhahib, ni ikhtilafu mafahim inda ulamaina, ni pale wanazuoni wetu wanapotofautiana juu ya ufahamu katika aya za Qur'an au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama masahaba waliweza kukhtalifiana fi ahdihi alayhi salatu wasalam, katika zama zake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusalliyanna ahadakum al-asr illa wa huwa fi Bani Quraiza, hadithi mashhur. Na masahaba walikhtalifiana kwamba Mtume anasema mmoja wenu asisali al-asr, mnakwenda huko, mmoja wenu asisali al-asr illa akiwa fi Bani Quraiza. Yusafirun, wanasafiri wanakwenda. Umefika watu wa asr, kundi linataka kuswali kwa sababu wakati wa sala umefika. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan, lazima tuswali. Wengine wanasema Mtume alisema tusiswali al-asri ila tukiwa tumefika Bani Quraiza. Wengine wanasema Mtume hakuwa na maana hiyo, alikuwa na maana kwamba katika mwendo wetu huu al-asri tukute kule tuswali kule, lakini hakuwa na maana ya kwamba ikifika al-asri popote tusiswali. Ikhtalafu, wamekhtalifiana na Mtume yupo. Kwa hiyo kundi likasali na kundi likasema hapana, sisi Mtume tumemuelewa hivi, tutasali baadaye. Na wote waliporejea, Mtume hakulitia aibu kundi hili wala hili, wote aliwaona wamefanya sahihi. Walioswali wakati ule kwa hoja yao kwamba sala ina wakati maalum, na kuna walioswali kwamba Mtume katuambia al-asr tuiswali Bani Quraiza, wakaenda kuiswali huko. Ikhtalafu fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walikhtalifiana. Idhan utaona kwamba al-ashab ikhtalafu wal ulama ikhtalafu, walakin kanu yakhtalifuna biadabin. Masahaba walikhtalifiana, wanawazuoni walikhtalifiana, lakini walikhtalifiana kwa adabu. Leo sisi kukhtalifiana ni uadui. Shekhe fulani akikhtalifiana na wewe ni adui yako mkubwa, na wanafunzi wao wanaingia. Wanafunzi wa shekhe huyu ni maadui wa wanafunzi wa shekhe yule, tena uadui si mdogo. Hata zile adabu ikhtilafu hatunazo. Ndipo leo mtu anathubutu kumtukana mwanachuoni mkubwa yoyote, akamkashifu, akamtuhumu juu ya uongo, pengine biqillati ilmihi, basi kwa uchache tu wa ilmu na maarifa aliyokuwa nayo, anaweza akamtukana mwanachuoni kwa sababu ya ufahamu wake hafifu. Lakini masail ikhtilafia ni masala ambayo tunayo sisi katika ummati Muhammad, lazima tukhtalifiane, lakini kukhtalifiana huku hakututoi katika wahda, katika umoja tulio nao. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Hakuna jambo kubwa kalwahda, kama umoja. Leo tazameni Waislamu waliopoteza umoja wao, itazameni hali ya ndugu zenu Palestine.
Ile ni natija ya kupoteza quwwatul arab min qadim, wahdatul arab, wahdatul umma alislamia. Ni vitu ambavyo vilitengenezwa zamani kwamba hawa watu hawa lazima tuwatengeneze mutafarriqin, divide and rule. Utawatawalaje hawa? Ni lazima tuwajengee vinchi vidogo vidogo. Vinchi hivyo vimetengenezwa siku nyingi sana. Waarabu wakakubali kugawanywa vipande vipande, wakamsaliti ndugu yao Muammar Gaddafi, wakamsaliti ndugu yao Saddam, wakamsaliti huyu na yule. Na leo Suria inayoendelea. Mnakumbuka kile kisa cha wale ng'ombe watatu, ukiltu yauma ukila thawbul abyad, nimeliwa siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe. Kulikuwa na kisa cha simba mmoja akiishi na ng'ombe watatu fil ghaba, porini. Ng'ombe watatu ambao wanaishi katika mshikamano na umoja wao, ng'ombe mweupe, mwekundu na mweusi. Simba katika kutafakari atawamalizaje hawa na umoja wao, ng'ombe hawa katika umoja porini wanaishi. Hila ya simba alichofanya, akamwendea ng'ombe mwekundu na yule mweusi, akawaambia, inna wujuda athawru al-abyad bainana khatarun alaina li'annahu yadulluna bibayadi. Mnajua uwepo wa ng'ombe mweusi, ng'ombe mweupe hapa porini ni hatari sana kwetu, kwa sababu anatufanya tuonekane kwa haraka kwa sababu ya upe wake. Kamwendea ng'ombe mwekundu na ng'ombe mweusi, anawaambia jamani, huyu mwenzetu mweupe huyu anasababisha sisi tuonekane kwa haraka porini. Dani akulu, niacheni mimi nimle. Ng'ombe mwekundu na mweusi wakasema, fakulu, amle tu bwana, kweli anafanya tuonekane haraka porini huko, mle. Simba akamla ng'ombe mweupe, wakabaki wawili. Ulipofika wakati simba anataka tena msosi ale, akamwendea yule mwekundu akamwambia, unajua launi wa launuk, rangi yangu na rangi yako na rangi yako unajua zinafanana. Mimi simba na wewe ng'ombe mwekundu, rangi zetu unajua zinafanana sana. Fadani akulu hadha al-aswad, niache mimi nimle huyu mweusi ili tubaki mimi na yeye porini peke yetu. Idghamu mutamathilain, tunafanana. Mwekundu akaambia afakulu, tutabaki wawili tu. Akamla. Baada ya muda sasa akamwambia, rafiki yangu, tumebaki wawili, wa ana gaia, mimi nina njaa, nitafanyaje sasa? Tazamani dhambi ya usaliti. Ndipo yule ng'ombe mwekundu akamwambia, dani unadi thalatha, niache basi nipige ukelele kwanza mara tatu. Akamwambia sawa, lakini leo nakumaliza, sina jinsi. Na hana wa kumuhami, kawasaliti ndugu zake wamekwisha. Ndipo akasema, ala inni ukiltu yawma ukila thawru al-abyad. Jamani nyie, mimi nimeliwa tokea siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe. Tokea siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe ndipo nilipoliwa mimi. Huo ndio ala hadhihi alkhidma ummati alislamia.
Wa uqaddimu shukri khasa li الوزير الدكتور مختار جمعة حفظه الله rasmi insha Allah mwakani wa fi kulli rabi'in awwal, kila inapofika mfungo sita.